Tuelekee katika kaunti ya Baringo ambayo ni mojawapo ya maeneo yaliyotangazwa kwenye orodha ya hali ya hatari ya baa la njaa sio tu mwaka huu lakini pia mwaka wa 2011. Sasa wakazi wamerejelea hali hiyo hiyo, mabwawa yakikauka, mifugo wakifariki na huduma za afya kama kujifungua kwa kina mama zikitokomezwa na ukame. Mark Namaswa na taarifa hiyo kwa kina.
Eneo la Barwessa, kaunti ya Baringo, Mama Talaa Chelugo anatazama ng'ombe wake akikodolea macho mauti. Jirani na mwanawe wanajaribu kila wawezalo kumsaidia, lakini wapi, analemewa.
Ng'ombe wote ni watatu, waliokufa ni ng'ombe 10.
Atakuwa wa 11 kufa kwenye zizi lake la jumla ya ng'ombe 30.
Lakini kwa village yote karibu ng'ombe 80 na kitu, na saa hii anaongezeka tena kukupa hata ile utachinja kesho.
Msimu huu ardhi yao kavu hapamei malisho. Kimbilio la mwisho kwa mifugo ni miti kwa jina la ngoswet wanayopanda wenyeji. Wasipofanikiwa, basi mifugo na mizoga wataishia bonde kama hili la kaburi la wazi. Maji kwa wenyeji ni fumbo tangu mwezi Julai mwaka 2016.
Nateremka ndani ya maji, sisi natoa viatu anakuingia ndani, na hiyo sisi hiyo nachota hiyo maji ng'ombe na kunywa, watu na kunywa.
Zahanati maeneo haya zipo, ila kwa sasa idadi ya wagonjwa imepungua. Hali ya kiangazi na ukame huja na changamoto zake za kiafya, na zahanati hii ya Yati ya maeneo ya Kipsaraman pia haijasazwa kutokana na makali ya mpigo wa kiangazi cha sasa.
Before the drought starts, the deliveries at least per month would be 5, but by now it has deteriorated completely due to migration and pasture and searching for water.
Hapa kabla ya tangi la maji kuwasili, ilibidi kina mama kubeba maji kwa minajili ya kufanikisha shughuli za kuzalishwa.
They will bring at least using a 20-liter jerrycan, some will bring using a 5-liter jerrycan, depends on availability and where they will get that water.
Wengine tu wanateseka wakisaidia nyumbani. Sasa ni shida na chakula hakuna hata. Ninategemea tu ya kununua.
Mwaka 2011 Wakenya walijumuika kwenye mchango wa Kenyans for Kenya na kukusanya shilingi bilioni 1 kusaidia wenzao chini ya mwavuli wa shirika la Msalaba Mwekundu. Bwawa hili likajengwa kutumia shilingi milioni 100 za fedha hizo. Lakini leo bwawa lenye uwezo wa kuweka maji lita milioni 3 limegeuka kuwa bonde la jangwani. Bwawa hili ndilo tegemeo la maji la pekee maeneo haya, na wenyeji wanatuarifu kwamba mara ya mwisho walipoona mvua hapa ilikuwa mwezi Julai mwaka 2016, na wanasema maji yaliyosalia hayawezi kudumu kwa kipindi kinachozidi wiki 2 zijazo. Wenyeji wanapishana na mifugo kuteka maji ambayo hata usalama wake hawana uhakika.
Karibu kila mtu mwenye anaishi area hii akienda hospitali anaambiwa ni typhoid.
This dam has really served quite a number of people, over 40,000 people. And if you come here around midday, you will find very high populations of livestock.
Eneo la Tangulbei, shirika la Msalaba Mwekundu limezindua mfumo wa kutumia familia 1500 au takriban watu 6,000 hadi 7,000 fedha kwa njia ya simu kuwasaidia kukabili njaa.
They've lost their animals, they lost their basic livelihood, they are not credit worthy, and that's what they're looking for, someone to help them out of this bad spell. And this is all we are saying. So cash transfer through M-Pesa, we've been sitting here. How many of us knew that money was being transferred from Nairobi?
Ni ukame na kuna njaa na hakuna chakula mzuri, lakini sasa vile nimepata hii pesa nitajisaidia na kunitafutia watoto wangu chakula nzuri.
Ukame bado upo na sura zilizoko hapa zinaishi kwa mseto wa hofu na tumaini. Tumaini kwamba msimu huu wa masaibu utapita, maisha yao yarejelee hali ya kawaida. Mark Namaswa, KTN News, kaunti ya Baringo.